Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mkutano wa saba wa Baraza la 10 la Wawakilishi Zanzibar unatarajiwa kuanza Aprili 27 mwaka huu, huku ukihusisha shughuli mbalimbali ikiwemo majadiliano ya bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka wa fedha 2022-2023. Akizungumza na waandishi wa habari huko katika jengo la baraza hilo Chukwani nje kidogo ya mji wa Zanzibar, katibu wa baraza hilo Raya Isa Mselem amesema shughuli nyingine zilizopangwa ni kusomwa na kujadiliwa kwa miswada miwili ya sheria ambayo ni mswada wa sheria ya fedha na mswada wa kuidhinisha matumizi ya serikali kwa mwaka 2022-2023.
Kutakuwa na majadiliano ya bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa fedha 2022 na 2023. Katika shughuli nyingine ambazo pia nazo zilizopangwa ambayo huenda sambamba na usomaji wa bajeti ni miswada ya sheria ambayo miswada ya miwili itasomwa na kujadiliwa. Miswada yenyewe ni mswada wa sheria ya fedha ambayo inajulikana ni Finance Bill na mswada wa sheria ya kuidhinisha matumizi ya serikali kwa mwaka 2022 2023. Pia katika mkutano ya Baraza la Wawakilishi kwa kuna taratibu za kuletwa miswada kusoma kwa mara ya kwanza. Hii bado haijatufikia, lakini itakapoletwa nayo pia itakuwa ni sehemu ya shughuli zetu. Na kwa sababu tunao muda, basi tutawapa ruhusa hiyo kwa mujibu wa kanuni na ruhusa kutoka kwa Mheshimiwa Spika. Lakini pia kama kutakuwa na shughuli nyingine muhimu yoyote ambayo italetwa na ipo katika utaratibu, basi inaweza kufanyiwa kazi.
Amesema licha ya kutokuwepo kwa tathmini ya moja kwa moja kuhusu kupungua kwa gharama za uchapishaji kwa uwepo wa matumizi ya tablet barazani hapo, lakini inaonyesha kuwa gharama hiyo imepungua kutokana na uhitaji mdogo wa karatasi za taarifa mbalimbali ndani ya baraza hilo.
Gharama ambayo ilikuwa inaonekanwa ndani ya afisi ya Baraza la Wawakilishi katika kutumia makaratasi, lakini na serikali kwa ujumla pia nayo imepunguzwa kwa upande wake. Lakini sasa sote kwa wakati huu hatukufanya tathmini, na kwa sababu bado hatujakamilisha hii process. Kuna ila tu kwa kiasi kikubwa hizi shughuli za baraza ndani, maana sitaki kusema kwa ofisi nzima, kuna barua tunazitoa bado kwa hard copy, kuna correspondence bado, kuna watu hata ukiwapelekea soft hawataweza kusoma. Lakini kwa sisi humu ndani barazani tumepunguza kutoa order paper ambayo ilikuwa mnaona tunatoa kwa wawakilishi wote na baadhi ya waandishi wa habari na wale wote ambao wanakuwa wanakuja. Kuna zile report ambazo zinatokea, mfano kama mwezi wa pili tulikuwa tuna ripoti za kamati, zile zote zili somwa kwa soft copy, na baadhi ya ripoti taarifa za serikali ziletwa kwa soft copy. Hata hivyo, katika kila hizo unaziona soft copy, kuna hard copy ambazo tumeweka kama kumbukumbu, zinakuwa ni chache sana. Sasa hii imepunguza mzigo kwa serikali kiasi, kwa sababu serikali nayo ilikuwa wanatakiwa wanaleta hapa copy mpaka tuseme 150, na inategemea ukubwa wa ripoti. Kuna nyingine zinakuwa kubwa, nyingine zinakuwa ni ndogo. Lakini sasa hivi sana tutawataka watuletee zisizidi kopi 10 kwa sababu ya kuweka katika sehemu muhimu na kuwa na. Kwa hivyo unaona 150 tu 10 inakuwa nini? Sasa hivi kwenye budget tunapokwenda, kuna budget, mnajua yale matabu ya budget yale kunakuwa zinatoka kama volume 3 ambazo zile volume zinakuwa kwa wajumbe wote plus surplus ya watu wengine ambao wanaweza kutumia zinapungua, kwa maana kwamba wajumbe wote watakuwa wanatiliwa kwenye tablet zao, inakuja katika soft copy. Yaliyobakia ni zile kumbukumbu ambazo zitakaa library na kwa katibu kama kitabu ambacho kitakuwa kimepita kwa katibu na kwa speaker basi. Vinginevyo, kwa hivyo tathmini hasa kuambia kiasi fulani itakuwa ngumu sasa hivi, lakini ona hiyo picture itakayokuwa, na tunataka kwa sababu mkutano wa budget haukuwahi kupitia kutoka soft copy. Soft copy ndo yatakuwa mara kwanza kwa mkutano wa budget ambao ni mkutano mkubwa na ambao unatumia document nyingi Ndani na taasisi zote za serikali lazima zilete vitabu vyao vya hotuba, vinakuwa kama 150 au zaidi, na lazima walete hizo hard copy, na nafikiri wao wanatoa extra copy kwa sababu pia wana distribute sehemu nyingine. Kwa hivyo hiyo itawapunguzia ukubwa, hasa kwa huku matumizi yetu ya baraza, yalobakia yatakuwa ni matumizi yao binafsi. Imetusaidia sana kwa upande mwingine, ila bado hatujakamilisha hii process na kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa wajumbe wajifunze na sisi tunajifunza zaidi ili kuweza kutumia mpaka hata kuandika, kutoa na kila kitu katika kutumia hii. Tunaendelea na mafunzo. Mara mwisho pia tuliwapa mafunzo hayo wajumbe wa Baraza la Wawakilishi.
Shughuli nyingine ambayo imepangwa kufanyika katika mkutano huo ni maswali na majibu, ambapo jumla ya maswali 185 yataulizwa na kujibiwa. Ahmed Abdallah, Zenj Online TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.